Nimepitia toka nikiwa mdogo. Sitamani kuona kuna mtoto mwingine yoyote anapitia. Sitamani kuona kuna familia yoyote inakuwa na migogoro, maana migogoro ndiyo ambayo imetuleta na kutuweka sisi tulipo hapa leo. Ndugu yetu Michael anasema, sasa hivi tunachokihangaikia ni matibabu ya Kevin. Hicho ndicho tunachokihangaikia. Na kwa sababu kuna matumaini ambayo nimeweza kupata kwa baba. Kwa hiyo unajipa moyo kuhakikisha naendelea kufuatilia ili kile ambacho baba aliahidi aweze kukitimiza. Lakini Michael anasema, huyu Mama White ni mwanamke. Nashangaa sana hiki kitu. Natashangaa siku zote. Ana watoto kama tulivyo sisi. Na sisi tunapita kwenye changamoto. Na tumekuwa tunaenda kuomba msaada kwa baba. Lakini huyu mama amekuwa anaweka zuio. Zuio hata kumuona baba. Zuio hata katika mahitaji ambayo tunakuwa tunahitaji kwa baba yetu. Na siku zote amekuwa anataka atuone tuko mbali na baba yetu. Na hiyo ndio imekuwa furaha yake. Haya yananiuma sana mimi. Michael anasema toka siku zile nimebahatika kumpata baba pale ofisini. Yaani nilizidi kufight kumuona baba, sikufanikiwa. Kila nikienda ofisini mimi nilikuwa pale pale getini naambiwa mzee hayupo. Hadi kuna siku moja nililia sana. Nikasema yani kwa nini mimi sasa hivi majibu yangu napewa huku na niishie huku huku hayupo, na kati mimi nilikuwa naweza kuingia, huyu ni babangu. Lakini naambiwa sasa hayupo. Hayupo vipi? Hayupo, na mimi sehemu ya kuweza kumpata baba ni hapa. Sielewi yani yule mama amefanya kitu gani mpaka hata waweze kunizuia mimi nisiingie. Niliumia sana. Lakini hatuwezi kuendelea kungoja nafasi ya kuweza kumuona baba. Hatuwezi kuendelea kungoja. Nakumbuka na rafiki yangu aliweza kunipa ushauri. Babako hajawahi kukusaidia. Wewe unajua. Mamako aliumwa mpaka akafariki. Babako aliwapa shingapi? Akaniambia ni bado mtazamo wako unahisi yule mtu anaweza akabadilika na akawa msaada sasa hivi. Ni ngumu sana. Ni kuendelea kufight upande mwingine, kuona nini ambacho unaweza ukafanya. Kuendelea kumngoja mtu ambaye hajawahi kukusaidia. Ngoja nikwambie cha kufanya ni hivi. Sasa hivi anza kutafuta watu kwa ajili ya kuweza kumsaidia mdogo wako. Kama ni mashirika, kama ni watu binafsi, waanze kukusaidia. Hilo wazo aliweza kunipa rafiki yangu. Nakumbuka niliweza kuondoka na moja kwa moja kwenda kumueleza daktari. Nikamwambia daktari, tegemeo ambalo tulikuwa tunategemea ni baba, ambaye baba tulitegemea atakuja kuweza kusikia kama tulivyokuambia atakuja mtu kwa ajili ya kuweza kusaidia hivi, na baba ana uwezo hata kama kutakuwa na changamoto yoyote, yeye anaweza akajua namna gani mpaka mwisho tunaweza tukakamilisha ili Kevin aweze kupona. Lakini mpaka sasa hivi ninavyozungumza sijafanikiwa kumuona baba, si kwa simu, si kwa ofisini, na nyumbani siwezi kufika kutokana na changamoto ambayo yule mama ananisababishia. Nikamwambia daktari, naomba uniandikie barua ya kuonyesha matatizo ya mdogo wangu ili mimi niweze kupita mtaani na kwa watu mbalimbali kwa ajili ya kuomba ili niweze kupata msaada. Daktari alinisikitikia sana. Akasema pole sana. Naelewa hiki unachokipitia. Najua unavyompambania mdogo wako. Na Mungu atatia mkono wake wa baraka, mdogo wako atapona. Nikamwambia daktari, nisaidie ili kuweza kuomba msaada, naweza nikapata? Akasema najua. Sawa, nimekuelewa. Najua situation mnayopitia. Na sisi tumekuwa tunajitahidi kufanya na nakuahidi tutaendelea nami kujitahidi kufanya. Lakini mawazo mazuri pia yanaweza yakawa na sehemu ya kuweza kusaidia kitu, maana mahitaji ni mengi. Akaniuliza, lakini hauwezi ukanipa namba baba yako nikaweza kumpigia? Nikamwambia daktari, inawezekana, lakini yule mwanamke akishagundua basi huwezi kupata tena nafasi ya kumpata baba. Akaniambia kwa nini inakuwa hivyo? Ndipo nikaweza kumueleza kiundani zaidi maisha ambayo tumepambania kuwa na baba, lakini ni maisha ambayo hatujafanikiwa toka siku zile tulivyotoka pale nyumbani. Nikaambia tumekuwa tunapambana hivyo, lakini haijawahi kuzaa matunda. Hata nilienda kumfuata baba kwa ajili ya kumbembeleza ili tu baba aweze kumsaidia au kufanya chochote kwa ajili ya Kevin. Akasema nipe namba yake tuone tunaweza tukafanyaje, huku na wewe ukiwa unapambana hivyo, tuone tutafanyaje. Kweli niliweza kumshirikisha pia mama mkubwa mawazo ambayo nimeweza kupata, aliyeunga mkono, nami nikaanza kuamka. Ninategea muda ambao unajua watu wanapata supu kwenye mabaa.
Napita na kuweza kuwapa ujumbe ambao nipo nao kwenye karatasi. Nawaeleza nina mdogo wangu anaumwa matatizo ya moyo, yuko hospitali, anahitaji matibabu na gharama zote zimeweza kuorodheshwa pale, na mpaka sasa hivi bado hatujapata njia ya kuweza kuokoa maisha ya mdogo wangu. Kwa naombeni mnisaidie. Wenye kunipa 500, wenye kunipa 200. Wako wengine hata waliweza kupuuza na kusema kitu gani hiki? Hawa ndio matapeli wenyewe. Lakini kweli sikuwa na utapeli wowote na sijawahi kufikiria kufanya kitendo kama hiki. Lakini pale nilipoona hali ya mdogo wangu sio nzuri na hakuna msaada wowote ambao unaweza nikautegemea ukatokea huko, ilibidi nifanye hivyo. Hata nyakati za usiku nilipita katika baa na kuweza kuomba. Wengine wanasema huyu si ana nguvu kabisa, anaweza kafanya kazi. Ni kweli sikuwa na ulemavu, lakini siwezi kupata kiasi cha pesa hicho kwa ajili ya matibabu ya mdogo wangu, na siwezi kumchukua mdogo wangu kuzunguka naye kwenye kitoroli kwa sababu ya hali yake tazidi kumweka katika wakati mgumu zaidi wa kiafya. Hicho ni kitu ambacho daktari alikipinga pia. Siku tatu katika kuzunguka kwangu kwa ajili ya kuomba msaada kwa watu. Watu wana mioyo migumu sana. Watu wamekuwa ni wagumu kuamini. Sitaki kuwahukumu, lakini sikukata tamaa. Niliendelea kwenda kwenye ofisi mbalimbali huku nikiwa na picha ya mdogo wangu nikiomba msaada waweze kunisaidia. Nakumbuka siku hiyo daktari aliniambia, wakati tumeenda kwa ajili pia kumwangalia mtoto kwa sababu bado yuko hospitali, aliweza kuniambia ile namba tumeweza kuipiga ya babako. Nilipata nafasi ya kuweza kuzungumza na yule mzee na nikaweza kumueleza mimi ni daktari wa Kevin. Kevin yuko hapa hospitali anahitaji matibabu, na nikamsihi sana aje. Alichoniahidi kwamba atakuja. Nikamwambia sawa daktari, basi sio mbaya pia uendelee kumuhimiza ili aweze kuja. Akasema hakuna shida, ameniambia atakuja. Ninampa siku mbili, asipokuja nitampigia na kuendelea kumsisitiza, na ikishindikana tutafunga safari, tutamfuata huko aliko. Na vipi wewe unaendeleaje? Nikaweza kumpa feedback daktari kile ambacho kinaendelea. Nikamwambia daktari, watu ni wagumu sana kutoa fedha, ni wachache wenye moyo wa imani ambao anaweza akaamini kwamba unapita kweli. Wengine wanaona kama wewe ni kibaka mwenye kuhitaji fedha kwa ajili ya mambo yako wewe mwenyewe na kufanya kisingizio kama una mgonjwa. Akaniambia najua, lakini usijali, mdogo mdogo tutafika huko, na mimi naendelea kukuhangaikia, na babako pia pengine anaweza akaja, mambo yanaweza yakarahisishwa. Kaambia sawa. Hayo tuliweza kuzungumza mimi pamoja na daktari ambaye ni sasa hivi daktari, yani anaelewa kitu ambacho tunapitia, anaelewa mazingira ambayo tunapitia, na amekuwa pamoja na sisi na anasema anatupigania. Yani hizo zote hizo njia ni za kuendelea kupambana kwa ajili ya kuweza kuokoa maisha ya Kevin.
Ripoti ya leo ubaoni.
Michael anasema niliendelea kupita mtaani, lakini niseme hakuna kikubwa ambacho nilipata. Zaidi zaidi ni kutukanwa, zaidi zaidi ni kufukuzwa na maneno mazito ya kejeli ambayo nilikuwa nayapata. Ni wachache wenye moyo wa kutoa ambao waliongozwa labda na Mungu kuiona changamoto ambayo tunaipitia. Si haba kwa matumizi ya hapa na pale ya pale hospitali yaliweza kutufaa. Wakati huo pia mkubwa anahangaika, anahangaika kwa marafiki, anahangaika wapi, yani kila mmoja alikuwa anahangaika kiukweli. Lakini daktari alikuja kuniambia ile namba amepiga tena haipatikani. Akaniambia nitafute namba nyingine kama baba ana namba nyingine. Nikasema sawa, lakini nikasema nimekatishwa tamaa na rafiki yangu. Aliniambia baba hajanisaidia. Kwa nini sasa hivi nimeweka imani ya baba kuweza kunisaidia? Na wakati mama alishawahi kuumwa, baba alitupa 25,000 tu kwa ajili ya kumuuguzia mama. Lakini daktari akasema huyu mtu anaweza akawa hayuko sawa. Mimi nikamwambia ndivyo ambavyo tunahisi siku zote, lakini ni muda sasa unapita, na hiyo hali ya yeye kutokuwa sawa imekuwa ikituumiza sana. Lakini mimi nilipata nafasi siku hiyo kuzungumza na yule mama, nilimwambia huwezi ukaendelea kumfunga baba siku zote na kumwambia kwamba sisi sio watoto wake. Ukweli ni kwamba sisi ni watoto wake. Lakini aliniambia niondoke, yule mama akanifukuza. Akaniambia pole sana, pole sana. I say, yani naumia sana haya unayonieleza ambayo umeyapitia. Daktari hata aliweza kutoa hela yake wakati mwingine kwa ajili ya kuweza kutusaidia.
Hali ya mdogo wangu sio nzuri kiukweli, japo daktari anatupa moyo, lakini anasema pasipo matibabu ambayo tumeelekezwa hakuwezi kukawa na matokeo yoyote tofauti. Hayo yaliweza kunipa machozi, lakini yote juu ya yote tulizidi kupambana. Nakumbuka sana siku moja katika harakati zote tulizozifanya mimi sikufanikiwa kumuona baba. Kila nikijitahidi nipate mpenyo niende hadi ofisini, sikufanikiwa. Kuna watu ambao baba anafanya nao kazi pale, wengine niliweza kuwamendea pale, nikaongea nao, mimi ni mtoto wa fulani, nina shida na baba yangu, na nikieleza na mgonjwa ambaye ni mdogo wangu yuko hospitali, sema mimi na baba tuliweza kutengana muda mrefu. Ananiambia usijali, nitakusaidia, lakini zinakuwa tu ni ahadi, anaishia kukupa 10,000, 20,000. Yani hakuna msaada wote ambao tulikuwa tunapata. Katika hali kama hii ya kukata tamaa, ya kusongwa na mahitaji mengi kuhakikisha tunaokoa maisha ya Kevin. Nakumbuka siku hiyo mama mkubwa aliweza kuniambia, mwanangu Michael, Mungu anasikia maombi ya waja wake, Mungu anasikia maombi. Nikamwambia nini mama mkubwa? Akaniambia katika harakati za kutafuta msaada hapa hapa hospitali tunapata msaada kwa ajili ya matibabu ya Kevin. Nikamwambia kweli mama mkubwa? Akaniambia kweli. Nilipata nafasi pia kuweza kuzungumza na daktari, akaniambia ni kweli kabisa hivyo ambavyo mama mkubwa wako amekwambia ni sahihi. Nikafurahi sana. Lakini kuna fedha ambazo tulikuwa tukiendelea kuomba zile 500, 1000, elfu ngapi, ziliendelea kutusaidia. Siku ya Ijumaa mapema sana na asubuhi nikawa nimeenda moja kwa moja hospitali. Nimefika pale nikakuta taharuki, yani hali ya mdogo wangu na ambayo imebadilika. Daktari anasema mdogo wako inabidi asafirishwe, atoke Dodoma asafirishwe kupelekwa Dar es Salaam kwa sababu hali yake sio nzuri. Nikabaki na shangaa, yani mbona daktari alisema hali ya mdogo wangu ni nzuri na anaendelea vizuri, na isitoshe ratiba au taratibu hizo za kuhakikisha mdogo wangu anapata matibabu zimefanikiwa, msaada umeshapatikana. Akaniambia ni kweli msaada umeshapatikana na kila kitu kilikuwa kinakwenda vizuri, lakini hali yake imebadilika. Nikamwambia sasa itakuwaje? Akasema ndo tunampigania. Akaniambia kwa hali yake lazima aweze kusafirishwa ili aweze kwenda kupata matibabu Dar es Salaam katika hospitali kubwa aliweza kunitajia. Nikasema sawa. Kwa hiyo inakuwaje? Mama mkubwa naye akawa amekuja, hizi taarifa zikawa zimetupa mshtuko. Lakini kumbe katika neema na furaha ambayo ilikuwa imetujia ya kwamba sasa tutapumzika, harakati za kutafuta hela tulizokuwa tunazitafuta tutapumzika, msaada umepatikana. Lakini kumbe mdogo wangu Kevin hakutaka tuende mbali sana katika hayo yote ambayo tulikuwa tukihangaikia. Mdogo wangu Kevin aliweza kuaga dunia usiku wa siku ile ile, siku ya Ijumaa aliweza kupoteza maisha. Michael anasema mimi nililia kama kichaa, nikimwambia mdogo wangu, mbona kila kitu kilishakamilika, mbona msaada tulishapata? Ina maana ilikuwa ni yeye mdogo wangu kuweza kufanyiwa matibabu na kuweza kupona, kwa sababu ugonjwa mdogo wangu wa moyo aliokuwa anaumwa sio wa kufa, sio wa kukatisha tamaa. Nilizidi kuyajua mengi kuhusu hayo matatizo, ni kwamba mdogo wangu ataamka tena na tutaishi maisha kama kawaida, na msaada ulishapatikana, ya kwamba ni kusafiri tu kwenda jijini Dar es Salaam na mdogo wangu kuweza kufanyiwa matibabu na kurudi katika hali ya kawaida. Ni nini tena kimetokea? Ilikuwa ni huzuni sana. Nilimwomba daktari aweze kunisaidia kumjulisha baba taarifa hizi, lakini namba ya baba ikawa haipatikani. Lakini daktari aliniahidi kama babako anafanya kazi kwenye ile ofisi, tahakikisha taarifa inamfikia. Inakuwaje kuhusu msiba? Mamkubwa yupo, na mamkubwa akasema pasipo na shaka tutampumzisha mtoto wetu. Kwa hiyo uliitishwa msiba na nyumbani kwetu kukawa na msiba. Tumempoteza Kevin, rafiki yangu wa karibu, ndugu niliyebaki naye. Nilitamani baba aweze kuyajua hayo. Sijui kwa nini nasukumwa baba ashiriki kwenye msiba nasi. Niliweza kumuuliza daktari kwa sababu aliniahidi kufuatilia hilo. Nikamwambia, vipi daktari, natamani baba ashiriki kwenye msiba. Akaniambia ile namba nimepiga ipatikani, nilituma mtu. Nimetuma mtu ameenda huko kwenye ile ofisi kuuliza lile jina. Tena kwa ukaribu kabisa, ninaambiwa huyo mtu anaumwa. Ndio majibu ambayo nimepewa. Sasa sijui baba anaumwa ni kweli, sijui anaumwa toka lini, sijui.
Lakini tukawa tupo katika msiba. Kwa hiyo watu waliopata taarifa ya msiba wakawa wamepata, na kama unavyofahamu misiba ya watu maskini ina tofauti sana. Misiba ya watu maskini ina tofauti sana. Kwa hiyo kama kawaida ya maisha ambayo tumezoea, marafiki zangu walijumuika nami, marafiki wa mama pia na marafiki wa Kevin walikuwa wanacheza na mdogo wangu, na majirani walijumuika nasi, na watu waliweza kuchanga michango. Kuna watu walikuwa wanakuja kumuona Kevin, kumjulia hali, kwa chochote kile walikuwa wanatubariki nacho, walikuwa wanatamani kumuona Kevin anapona. Lakini mapenzi ya Mungu yakawa yametimizwa. Tuliweza kufanikiwa kuweza kumpumzisha Kevin katika nyumba yake ya milele. Na daktari aliweza kunitia moyo, akaniambia Mungu yeye ndio mpangaji wa yote. Si tumepambana, tazama umeenda hadi barabarani kuomba hela kwa watu wamekudhihaki. Wako ambao walikuwa na imani wakatoa, wako walikuwa na mwizi, wako walikuwa ni janja janja unafanya huo mchezo. Yote hayo tumepita, lakini katika yote tulikuwa tunayawaza, Mungu naye alikuwa anawaza ya kwake. Na sisi kama madaktari wakati tunafanya kwa sehemu yetu, lakini kuna sehemu ambayo Mungu mwenyewe hufanya. Na Mungu atakuwa ameona ni vyema kuweza kumpumzisha Kevin kwa changamoto ambazo umenieleza, kwa mapito ambayo mmekuwa mkipita na mdogo wako. Mungu pengine ameona ni vyema mpumzishe, aweze kupumzika mdogo wako. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa yote. Na kama una changamoto yoyote ya kiafya, karibu hospitali, ni hesabu kama rafiki, kama ndugu, naweza nikawa na mchango wa chochote kwako. Nilimshukuru sana. Hatujaona matokeo mazuri yenye kuzaa matunda, lakini niseme wamefanya kitu kwenye maisha yetu, wamekuwa baraka kwenye maisha yetu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mimi pamoja na mama yangu mkubwa tulimshukuru daktari na ndugu wote ambao walishiriki pamoja na sisi, marafiki walioshiriki pamoja na sisi, na maisha lazima yaendelee. Ni kweli Kevin alinifanya nifanye chochote kile kuhakikisha napata chakula na kupeleka nyumbani. Nilipokuwa namuona mdogo wangu, nilikuwa nasema bora mimi nisile yeye ale. Ile sentensi ambayo mama aliweza kuniambia nyakati hajapatwa na mauti, akiniambia kama hivi nilivyokushika, mama akiwa amenishika kiganja changu kwa nguvu, aliniambia hivyo ndivyo unatakiwa mshike mdogo wako, usimwache katika mvua, katika jua. Na ndivyo nilivyofanya. Nimekuwa pamoja na Kevin katika nyakati zote, na nilikuwa natamani mdogo wangu aweze kuishi, na ndio maana nimehangaika vile ninavyoweza, lakini sikuweza kufanikiwa katika yote ambayo yalikuwa yanaendelea. Mama mkubwa hakuacha kunitia moyo. Aliniambia bado uko na mimi. Mama ameondoka, Kevin ameondoka, lakini bado uko na mimi. Mimi nipo hapa. Nikaambia ni kweli mama mkubwa upo na umekuwa nasi siku zote. Akaniambia siwezi kuvunja ahadi niliyompa rafiki yangu, mdogo wangu. Nilisema pamoja na hali yangu, kwa sababu tu ameniambia lazima nifanye kile alichoniambia. Angekuwa hajaniambia hapo sawa, lakini aliniambia na kuniomba, akiniambia hata siku moja nisiwache. Kwa hiyo usijali, tuko pamoja. Nakumbuka nilitabasamu, nikamwambia mama mkubwa asante. Yaani huyu ndio mama yangu, ndio kila kitu kwangu kwa sasa hivi. Nikamwambia asante mama mkubwa. Ni kweli umekuwa nami katika mazingira yote, uko nami, nakushukuru sana. Hizo zilikuwa ni nyakati za machozi mengi, nikitazama maisha ambayo tumepita kwenye milima na mabonde, maisha ambavyo yamekuwa. Na mama mkubwa akaniambia ifike kipindi usahau kuhusu maisha ya babako, ruhusu maisha mengine mwanangu Michael. Ukiendelea kumfikiria babako hautabadilisha chochote, hata kusaidia chochote. Unaweza ukaenda kwa babako leo akakubalia, lakini kesho akabadilika, kwa sababu bado babako yupo katika maisha yale yale ambayo aliweza kuyaruhusu kwenye maisha yake. Kwa hiyo mwanangu, nikwambie tuishi maisha yetu sasa hivi. Sitaki kusikia habari kwamba si umeenda kwa babako, si umeenda kumwambia nini. Tumeshampumzisha Kevin. Kitu kilichokuwa kinakufanya wewe umtafute babako ni Kevin, na Kevin hayupo. Basi kama ambavyo tumeweza kumpumzisha Kevin kwenye nyumba yake ya milele, ndivyo ambavyo babako na wewe umzike ardhini. Usahau kuhusu yeye. Angalia maisha yako, tuangalie maisha yetu, na Mungu atazidi tu kutubariki na sisi pia.
Ripoti ya leo ubaoni.
Ni kweli ilibidi nifunike vyote na kuruhusu maisha mengine yaendelee. Kutokana na changamoto ya afya ya Kevin, mimi niliweza kusitisha vyote nilivyokuwa navifanya. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa ni mtu wa kwenda hospitali, muda mwingi wa kutembea barabarani kuweza kutafuta fedha, muda mwingi wa kuenda kwenye maofisi, muda mwingi wa kutafuta labda mama mkubwa ananiambia nenda kwa rafiki yangu fulani kilabuni pale atakupa chochote. Hayo ndio yalikuwa maisha. Kwa hiyo kila kitu niliweza kusimama. Sasa nikawa nawaza narudie tena katika system na kuruhusu maisha mengine yaendelee. Mama mkubwa aliniambia biashara ziko nyingi mwanangu, vitu vingi vya kufanya vipo. Sasa hivi mimi nikushauri jikite kwenye biashara. Haya mambo ya vibarua vya kutegemea nayo, wakati mwingine unapata, wakati mwingine unakosa. Ni bora uwe na biashara yako ambayo unajua unaamka nayo, unafanya kazi zako, jioni unajua umepata shilingi ngapi na vitu kama hivyo. Nikamwambia mama mkubwa, sasa biashara gani? Akaniambia nenda kazunguke mjini, utapata tu biashara yoyote ambayo tunaweza tukatafuta mtaji na ukaifanya. Nikamwambia sawa. Kweli ilianza kuangalia kitu gani naweza nikafanya kutokana na kukaa kwa muda kidogo kutokufanya chochote. Vitu vingi sana niliangalia vinahitaji mtaji mkubwa, na mimi niko tu na maisha tu ya kuhaso kama hivi ambavyo nimeweza kukuelezea. Nizidi kutazama huku na huku na huku nikiendelea pia kufanya vibarua vya hapa na pale. Nikipata chochote, mtu akiniambia bwana njoo nilimie, nitaenda nitalima. Mtu akiniambia njoo hapa nifanyie usafi, nitaenda tafanya. Hata kama ni mama ntilie akiniambia njoo nioshe vyombo, nitaenda taosha. Ili mradi tu chochote nimekipata kwa ajili ya maisha kuendelea mbele zaidi. Na haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Michael ambaye anasema nipo katika kutafuta kitu gani naweza nikafanya, japo sina mtaji, sina mwanga, yani sina chochote mbele yangu, lakini ndio najipa moyo ya kwamba nipate kitu angalau naweza nikakifanya kila siku ambacho kinaweza kikaniingizia kipato. Wakati huo bado tupo na mama mkubwa, na mimi ndiye ambaye najitahidi angalau kuweza kulipa kodi, angalau mama mkubwa aweze kupata chochote, kwa sababu na yeye sasa hivi amekuwa akilalamika sana kuhusu mgongo, analalamika kuhusu kifua, yani hivyo. Lakini tunashukuru siku zinasogea na amani ipo. Na mimi kiukweli toka mama mkubwa aliponiambia anza kusahau kuhusu babako, na kwa sababu Kevi tayari tulishampumzisha mdogo wangu kwa nyumba yake ya milele, nikajikuta naruhusu maisha mengine yaweze kuendelea. Na hata kuna siku moja daktari aliweza kunipigia, vipi kuhusu babako? Nikaambia hapana, nilishasahau sasa, nimeruhusu maisha mengine. Naona nahangaika na mtu ambaye hana mpango na sisi. Akasema maamuzi mazuri yanaweza kukusaidia pia kuweza kusogeza mbele zaidi. Nikamwambia hapa nipo tu, nilikuwa nafikiria kitu cha kufanya, sijajua hata naweza nikafanya nini kwa sababu vitu vingi vinahitaji mtaji. Akaniambia sio mbaya ukanishirikisha unavyowaza kuhusu biashara, hasa kutokana na mazingira yako. Usifikiri sana katika ukubwa wa biashara, fikiria hata biashara ndogo ya mtaji mdogo ambayo inaweza ikawa inakuingizia kila siku pesa ndogo ndogo. Nikamwambia asante, nashukuru sana. Hivyo ndivyo tulivyoweza kuzungumza, na haya ndio yale anatueleza ndugu yetu anaitwa Michael. Nini ambacho Michael hasa anataka kutueleza? Iwe msikilizaji kuendelea kuifuatilia simulizi kwa ukaribu zaidi tuweze kujifunza. Michael ni Mtanzania mwenzetu, na haya anatueleza ili tuweze kujifunza kupitia yeye. Pitia toka nikiwa mdogo